Bunge la Taifa limepokea maombi ya Wakenya wanne wanaoazimia kuondolewa mara moja kwa makamishna wanne wa Tume Huru ya Kusimamia Uchaguzi na Mipaka afisini. Kulingana na maombi hayo, Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya walikiuka katiba kwa kukubaliana kuhusu pendekezo la kubadili matokeo ya urais ya mwaka 2022 au kushinikiza awamu ya pili ya kura ya urais. Hata hivyo, wabunge wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition walipuuzilia mbali maombi hayo wakidai kuwa tayari suala hilo lipo mahakamani na kwamba yalikuwa na nia mbaya.
Mizuka ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 sasa imerudi kuwaandama makamishna wanne wa IEBC ambao walitofautiana na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na makamishna wengine wawili kuhusu kura za urais. Kulingana na maombi hayo, makamishna wa IEBC Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya kwa misingi ya ukiukaji mkubwa wa katiba.
Commissioners grossly misconducted themselves by A, concurring to support the unlawful attempt to alter the results of the presidential elections in favor of one candidate, or in the alternative to force a runoff. B, acting in liaison with one faction in a presidential election. C, refusing to follow the well set out guidelines for the verification and tallying announcement of the presidential elections.
Kwa mujibu wa taarifa waliotoa kwa vyombo vya habari saa chache kabla ya kutangaza kwa matokeo rais katika ukumbi wa Bomas, ilikuwa sababu tosha ya kuonyesha jinsi wanne hao walikuwa wakipendelea upande mmoja, na pia ilikuwa aibu sana kwa ofisi yao.
Issuing press statements with close semblance with the press statements by Azimio la Umoja One Kenya presidential candidate, contrary to Articles 10, 732 BC, 75, 232 and 249 of the Constitution.
Hata hivyo, swala hilo liliibua migawanyiko kati ya wabunge wa Kenya Kwanza na wale wa Azimio, huku wakitofautiana wazi kuhusu maombi hayo.
We allow the committee to consider that petition, and I think it's just the first stage in such a process when you're dealing with constitutional commissions.
The deputy CEO of IEBC, Madam Ruth Kulundu, is in court on, among other things, convening a meeting with the four commissioners to decide on legal representation. So this house will be contravening its own rules, and indeed the law generally, by entertaining a petition that is touching on issues that are actively before court. I don't see the urgency.
The case that is in court is not about the removal of the four commissioners. It is about hiring of the lawyers. And I think the committee will be able to look at whether the matter is sub judice or not.
The court ruled against us. We were told we are hot air, cold air, wild goose chase, tame goose chase, and we accepted and we moved on, Mr. Speaker. So I think actually this petition is in very bad taste. It's taking the country back. And I think what we need to do is let the commissioners go on with their work. The ones who are supposed to retire, let them retire honorably. Let the ones who want to continue with their work continue.
Maombi hayo ya Wakenya wanne yaliwasilishwa kwa kamati ya idara ya haki na sheria, ambapo yatasikilizwa kabla ya kuwapatia makamishna wanne nafasi ya kujitetea na kisha kuandaa kwa ripoti iwapo Rais Ruto anastahili kubuni jopo la kuwachunguza wanne hao.
Every person has the right to administrative action which is expeditious, efficient, lawful, reasonable, and procedurally fair. 2, every person has the right to be given written reasons for any administrative action that is taken against him.
Tayari Rais William Ruto ametangaza nafasi za kazi katika nafasi ya mwenyekiti wa IEBC na wajumbe wawili wa tume ya uchaguzi kuanzia tarehe 17 Januari mwaka ujao, huku hatima yao ya miaka 6 ikifika kikomo Januari mwaka ujao tarehe 17. Chris Dairo, KTN News, Nairobi.
Msisitizo umeendelea kuwekwa na Waziri wa Usalama wa Taifa Kithure Kindiki.